Watoto wa Rais Omar Bongo wafunguliwa mashtaka Ufaransa. Watoto wanne wa rais wa zamani wa Gabon hayati Omar Bongo wamefunguliwa mashtaka nchini Ufaransa kwa tuhuma za ubadhirifu wa fedha za umma. Wanakuambia matumizi mabaya ya mali za kampuni pamoja na rushwa. Grace Bongo, Betty Bongo, Arthur Bongo na Henry Bongo wote wamekana mashtaka hayo wakisema walipewa mali hizo na baba yao na kama zawadi kati ya mwaka 1995 na 2004. Mbali na watoto wake, wapelelezi wanaamini familia ya Rais Bongo akiwamo Ali Bongo ambaye ni rais wa sasa wa Gabon walinufaika na mali zenye thamani ya dola milioni 93 zilizopatikana kwa njia ya udanganyifu. Wakati huo huo, tukielekea nchini Kenya, kuna taarifa ya tanzia. Rais wa zamani wa Kenya Mwai Kibaki amefariki dunia. Aliyekuwa rais wa Kenya kuanzia mwaka 2002 hadi 2013, Mwai Kibaki amefariki dunia akiwa na miaka 90. Kifo chake kimetangazwa leo na Rais Uhuru Kenyatta Aprili 22, 2022 Ikulu Nairobi. Kufuatia kifo chake, bendera za Kenya zitapepea nusu mlingoti na kutakuwa na maombolezo ya kitaifa kuanzia leo Aprili 2022 hadi rais huyo wa awamu ya tatu atakapozikwa. Katika hotuba yake, Rais Kenyatta amesema Mwai Kibaki anaishi katika mioyo ya mamilioni ya Wakenya na Waafrika walionufaika na uongozi wake. Tukienda nchini Marekani, tunakutana na bondia maarufu duniani Mike Tyson. Ametoa mpya baada ya kumtwanga makonde abiria walikuwa wakisafiri naye ndani ya ndege baada ya kutokea hali ya kutoelewana kati yao. Mtandao maarufu wa habari wa mastaa nchini Marekani TMZ umeripoti kuwa Tyson alimpiga abiria huyo vitasa mfululizo kwa madai ya kumuudhi baada ya kugoma kutulia wakati safari ikiendelea kutoka San Francisco kuelekea Florida nchini Marekani. Rapa T.I. kutoka nchini Marekani akizungumzia tukio hilo amesema Tyson hana hatia, kwani jamaa alistahili kupigwa kwa sababu alimchokoza akatulizwa na abiria wenzake, lakini hatulii mpaka alipopigwa makonde na bondia huyo. Tukirudi nchini Tanzania, tunakutana na mbunge huyu wa Mvumi Livingstone Lusinde amemuomba kiongozi wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe kuiomba radhi familia ya aliyekuwa rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli na Watanzania kwa kauli yake aliyoitoa hivi karibuni kuhusu kiongozi huyo. Lusinde ambaye amesema Zitto Kabwe alikuwa anawapenda Magufuli waende kuzikwa naye. Kauli hiyo Lusinde ameipinga vikali akisema kuwa Zitto anatakiwa kuomba radhi, kwani hata kama chama chake kilimpoteza mwenyekiti Maalim Seif Sharif Hamad, lakini wao hawaombei mabaya. Akisema hayo leo jijini Dodoma katika bunge la bajeti, alisema Zitto Kabwe hatakiwi kabisa kumsema vibaya Rais Magufuli kwa sababu hayupo. Amwache Rais Magufuli apumzike, kwani hata wao wanaamini kwamba Maalim Seif ambaye alikuwa kiongozi wa ACT amefariki na hawatasema neno lolote baya kuhusu Maalim Seif. Na tukirudi jijini Dar es Salaam, wakala wa barabara TANROADS mkoani jijini Dar es Salaam wametoa taarifa kwa watumiaji wa barabara inayopita daraja la Tanzanite kuwa inatarajiwa kufanya maboresho yenye baadhi ya miundombinu ya daraja hilo, na hivyo barabara hiyo itafungwa Jumamosi Aprili 23, yani kesho, kuanzia saa 12 asubuhi na kufunguliwa Jumapili Aprili 24 saa 12 jioni. Katika kipindi chote cha maboresho ya daraja hilo, vyombo vya moto pamoja na watembea kwa miguu hawataruhusiwa kupita katika daraja kwa sababu za kiusalama. TANROADS mkoa wa Dar es Salaam inawashauri watumiaji wa daraja hilo kutumia barabara mbadala na Kaunda na Ali Hassan Mwinyi wakati wa maboresho hayo husika. Na tukienda katika michezo na burudani, timu ya Tanzania Simba Sport Club Ambao wamewasili nchini South Africa wamelalamika kwamba kutopewa polisi kwa ajili ya escort na wapinzani wao wakati wakitokea uwanja wa ndege kwenda kambini, hivyo kulazimika kutumia gari la balozi wa Tanzania nchini humo kama escort. Kupitia ukurasa wao rasmi kwenye Instagram wameandika, asanteni Orlando Pirates kwa mapokezi, lakini mmetunyima polisi wa kutuongoza barabarani escort, hivyo tumelazimika kutumia gari la balozi wetu wa Tanzania nchini Afrika Kusini kutuongoza. Simba inahitaji sare ya aina yoyote ile Jumapili 2024 Aprili ili iweze kutinga kutua na nusu fainali ya kombe la shirikisho la Afrika. Tukiwa bado tupo katika michezo na burudani, meneja wa muda wa Manchester United anafahamika kwa jina la Alfie amethibitisha kuwa kiungo Paul Pogba anaweza asicheze tena msimu huu. Daktari ameniambia atahitaji sio chini ya wiki 4 kupona na mechi yetu ya mwisho tutacheza mwishoni mwa mwezi Mei, akisema. Refo amesema kwamba Cristiano Ronaldo atakuwepo dhidi ya Arsenal. Wapenzi wa Manchester, basi Cristiano Ronaldo, taarifa ndo hiyo, atakuwepo katika mechi hiyo ya Arsenal. Tukiwa bado tupo katika burudani, Rais Samia kama unavyojua yuko nchini Marekani. Siku ya jana alikwenda kuzindua hiyo filamu ambayo inaonyesha utalii wa Tanzania, na siku ya jana alikuwa California pale LA, na Rais Samia basi alikutana na baba wa mwanamuziki Rihanna ambaye anafahamika kwa jina la Fenty, baba wa msanii maarufu kabisa Rob Rihanna Fenty, ambaye alifika katika ukumbi wa Paramount Picture kwa ajili ya kuangalia filamu hiyo. Tukimalizia na habari ya huyu mlimbwende aliyekuwa Miss Tanzania Jacqueline Tabaliwe aka kwa jina la Keiling, katika kesi yake ambaye ni mjane wa aliyekuwa mfanyabiashara maarufu nchini marehemu Reginald Mengi, ameshinda pingamizi alilowekewa na wasimamizi wa mirathi katika rufaa ya mirathi. Ameshinda pingamizi hilo baada ya mahakama kukataa hoja zote 7 za pingamizi la wasimamizi wa mirathi. Hii ni mara ya pili kwa mjane huyo kushinda pingamizi kutoka kwa wasimamizi wa mirathi hiyo wanaopinga kusikilizwa maombi yake ya mapitio.